Yes, mtazamaji, bado tukiwa katika dimba la Benjamin Mkapa kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League round ya 22 kati ya Simba Sports Club, wenyeji wa mchezo, wanakwenda kuwakaribisha Singida Big Stars. Na mbele yako hapo nipo na shabiki wa Simba Sports Club, ikiwa mchezo wa kwanza walikubali kwenda sare ya 1-1, mchezo ulipigwa kule Singida. Inakuwaje?
Shwari, si vipi?
Bana fresh. Mechi ya kwanza mlienda sare dhidi ya Singida kule kwao. Tutegemee kitu gani katika mchezo wa leo ambao mpo nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa?
Leo mtegemee ushindi, japokuwa mechi itakuwa ni ngumu. Singida wako vizuri, wamefanya usajili mzuri duru la pili, lakini kwa uhakika kwa Mkapa, kwa sababu ni kauli mbiu yetu hatokagi mtu, leo ni uhakika lazima tutashinda tu.
Unasema leo lazima mtashinda mkiwa. Unasema leo lazima mtashinda mkiwa na maana ya kwamba ni kitu gani kinachokupa nguvu kwamba mtashinda? Ili ya kwamba Singida Big Stars wana wachezaji wakubwa sana sasa hivi, lakini pia wakitoa tuzo ya kocha bora wa mwezi na mchezaji bora wa mwezi.
Sio tatizo kutoa kocha bora wa mwezi, mchezaji bora wa mwezi, tushatoa pia mwezi uliopita ule wa kwetu alitoka huko, alikuwa kocha bora Mgunda na mchezaji bora alikuwa wa kwetu. Kwa hiyo kwa maana hiyo wenyewe kutoa mchezaji bora na kocha bora haimaanishi kwamba leo watashinda. Sisi tuna wachezaji wakubwa ambao wanacheza kimataifa kila siku, wana uwezo mkubwa, tuna Saido, tuna Chama, tuna Sako. Kwa hiyo leo kwa uhakika hapo hachomoki.
Ukisikia wa mashabiki wanaongea huko nje kwamba Robertinho alichagua akasema kwamba Kibu Dennis ni mchezaji mkubwa kuliko Chama. Ninyi mashabiki mnaamini Chama ni mchezaji mkubwa ndio Mungu wa Simba. Wewe unazungumziaje?
Yaani kila mtu ana, ukija kwa Tanzania kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo yake. Kwa hiyo mawazo ya kocha kama ameona Kibu Denis ni mchezaji mkubwa kuliko Chama, au ni mawazo yake, lakini ni swala ambalo halipingiki. Tanzania nzima, karibia Afrika nzima anajua uwezo wa Chama. Na haitokaa iwezekane na hata dunia ipinduke leo, Kibu hawezi kuwa mchezaji mkubwa zaidi ya Chama. Labda tu kuna vitu ambavyo Kibu anafanya kocha amevipenda, lakini sio kwamba kocha atuaminishe kwamba Kibu Denis ni mchezaji mkubwa kuliko Chama. Sio kweli.
Ni kama Simba mmekata tamaa sasa hivi katika mbio za ubingwa, kwa sababu tukiangalia hata matokeo yenu yanakuwa sio ya kuridhisha. Mkicheza mechi za mikoani mnapata sare, mnafungwa, lakini pia kwa sasa hivi ile shamra shamra zile ubingwa na nini, kama vile mmekuwa dhaifu kidogo hivi. Wewe kama shabiki ina kukosti vipi situation kama hii?
Bado hatujakata tamaa, bado tupo kwenye mbio za ubingwa. Tunakataje tamaa? Bado mapema sana. Ukiangalia ndo raundi ya ngapi leo mwenyewe umeniambia hapa? 22, bado mechi kama 8 huko. Kwa kwenye mpira kila kitu kinawezekana yani. Huyu anayeongoza ligi anaweza akapoteza, tukaja kukutana naye sisi mechi nao kuja, kwa sababu mechi ya mwezi wa 4 si ni uhakika lazima tumkande.
Kiwango cha Baleke vipi unakizungumziaje?
Hasa Baleke sisi uhakika hiyo mjomba wangu. Yaani hilo swala ambalo halipingiki, yani Baleke kaja moja kwa moja direct.
Amekuwa ni mtu kosa kosa sana Baleke.
Nani? Zile ni kawaida natokea, hamna mtu ambaye akosi magoli.
Asante. Jina nikumbushe.
Naitwa Salumu Arusha.
Unatokea wapi? Arusha mpaka Dar. Wasalimie kwa mdomo.
Hamna kwele baba.
Kwaje?
Kama kawaida, mambo vipi?
Fresh mzee, naona kofia kubwa ni.
Ya kama kawaida.
Kitu gani kimekuinspire kutengeneza hili kofia?
Bwana, ndugu yangu, ujue siku zote unapofanya, yani unapokuwa mshabiki kweli, lazima ujionyeshe mshabiki. Sasa sisi ni mashabiki wa kweli ambao tunafahamika katika hii klabu ya Simba, mashabiki kweli kama unavyomwona ndugu yangu mzee wa saruti hapa.
Mzee wa saluti, inakuwaje?
Fresh Plaza sasa.
Tuzungumzie sasa kuelekea kwenye mchezo wa leo. Vipi?
Sisi tunamshukuru Mungu katika mchezo wa leo, sisi tumekuja ili tuweze kucheza mpira na tuweze kuwaonyesha watu kwamba Simba inafanya kazi, na Simba sasa hivi viongozi wapo vizuri sana, na sasa hivi kwa uchaguzi uliopita kiukweli Simba sasa hivi hakuna kuteteleka tena, na tunamshukuru pia vile vile Mwenyezi Mungu kwamba wale watu wote waliopata injury, tunashukuru Mungu wote wamerudi katika hali yao ya kawaida, wamefanya mazoezi, Omapo wamefanya vizuri, na vile vile wapo katika kikosi cha leo. Nadhani kwamba tuweze kumkabili Singida Big Stars, tuweze kumuonyesha kwamba hapa amekuja nyumbani.
Unaunga mkono kauli ya mwenyekiti wenu mteule kwamba Simba bado ina uwezo wa kutoa ubingwa ikiwa mmeachwa tayari na wapinzani wenu Yanga kwa pointi kadhaa?
Hilo halina kuuliza. Hilo halina kuuliza. Kwani ni pointi ngapi? Yaani hapa tulipo sasa hivi watu wanateteleka. Sawa? Yaani hapa tulipo sasa hivi leo anaomba dua kwamba ile sisi tufe, lakini kwa leo tunataka tuonyeshe kwamba leo lazima Singida afe. Sisi pale sawa, Singida pale kwao pale ilikuwa ni draw Yaani figisu figisu ikawa sare. Sasa tunamhakikishia kwamba leo atoki mtu, amekuja nyumbani. Sasa siku zote mcheza kwao hutunzwa. Sasa leo hapa ndio tupo nyumbani. Yeah. Na pia vile vile niweze kuambia wale watu wengine wenye mdomo mdomo utafikiri kama wao wanaogea nje kwamba wakome kuanzia leo.
Wanaongea nje kina nani hao?
Au wao wanajijua upande wa pili.
Upande wa pili ndio upi huo?
Kama sijui sasa kama upande wa pili wanajielewa.
Jamaa katupia jezi ya Singida. Oh, tupige maneno kidogo hapa bana. Anasema kwamba leo mnakula chuma tano. Ya kweli hayo?
Chuma tano
Mnafungwa ni leo, mnapoteza mchezo.
Wanakula kabisa.
kwa madunduka.
Mnafungwa ni.
Kwa haya madunduka.
Alafu anasema kwamba wapo nyumbani tia mtoboi.
Kwa haya madunduka. Hawa madunduka.
Si madunduka.
Mimi sijui kama ni madunduka.
Hawa.
Hakuna madunduka hapa.
So.
Hapa ipo Simba Sports Club.
Soma kwanza hapo ndio utaelewa kwamba imeandikwa nini hapa.
Soma kwanza hapa.
Alafu ndio utaelewa, afu kauli yako ibadilishe.
Amekwambia usome hapo sasa, usome hapa.
Soma hapa kwanza.
Anakwambia usome hapa.
Hawa ni wanaume Simba Sports Club.
Kwani kuandikwa tatizo?
Nisomee tu hapa.
Kwani kuandikwa tatizo?
Wanaume Simba Sports Club.
We kitu gani ambacho kinakupa nguvu?
Mimi naweza nikasoma maneno mengine lakini utafasiri mimi najua ni dunduka tu. Dunduka ni dunduka.
Dunduka hilo unalijua wewe.
Yaani dunduka ni kitu ambacho hamna kitu.
Hilo dunduka.
Okay, kimchezo sasa, kimchezo sasa.
Kwa hiyo
Wewe unaonaje?
bwana, kwa kikosi changu kile cha Brazil wale. Brazil wale atasema maji mma pale.
Acha.
Nakwambia leo mbili hapa.
Sili ya ndo naomba mma.
Mbili kama.
Mbili hapa.
Unamuelewa huyo?
Bwana, mimi namhakikishia kwamba leo utaondoka pale umevaa Pampers.
Unaondoka?
Hiyo ya kwake yeye. Golikipa yule goli.
Mimi namhakikishia kwamba anaondoka amevaa Pampers. Hii utaivua hii.
Yule goli. Yule Manula kama forward, atasubiri leo.
Moja katika mchezo uliopita mlienda sare pale Singida pale. Kitu ambacho kinawapa nguvu sana Singida. Na Simba kwa sasa hivi imekuwa ngumu sana kwenye kupata matokeo.
Asante.
Wewe unazungumziaje leo hii?
Si kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Simba iendelee kuwa vizuri zaidi, iendelee kuwa imara na tuweze kupata ushindi dhidi ya hapa.
Hii kofia ilikugharimu kiasi gani mpaka kuitengeneza?
Kwanza zoezi la vazi langu, hii ni siri yangu kama mimi mshabiki. Nimegharimu kiasi gani ni siri yangu, kwa sababu mshabiki siwezi kutangaza kwamba nimegharimu kiasi gani.
Wewe utatoa codes nini?
Yaani mimi hata kama nigharimu bilioni 5, sawa, kwa vazi hili nipo tayari kwa sababu naipenda Simba. Sasa mimi ni haki yangu na kila kitu ninachokitaka kipo damuni.
Ni nini sasa ambacho kilikushawishi kuvaa hilo vazi sasa?
Kimenishawishi kwa sababu mimi ni mpenzi wa Simba, mimi ni mshabiki wa Simba kama ndugu yangu unavyomuona hapa. Sawa?
Kwa hiyo ni mlinzi wako huyo?
Yaani sisi wote sawa ni wapenzi wa klabu hii moja ambao ni Simba Sports Club hii hapa. Saruti, afu mimi naikubali zaidi.
Kwa hiyo tutegemee matokeo mechi ngapi ngapi leo?
Kwa matokeo mimi nasema matokeo ya leo sisi hawa watoto lazima tuwaadabishe, tuwapige goli 3, tuwapige goli 2, waondoke kwao, wajue kwamba pale kuna Phil Moses Phil, pale kuna Okla, pale yupo nani, kuna Sako pale, yupo Boko pale. Kwa hiyo wachezaji wazuri, wazuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo sisi tunasema kikosi chetu cha leo kipo vizuri. Waliopata injury wamerudi katika hali yao ya kawaida. Kwa hiyo kikubwa sisi ni kuwatandika, ni kuwatandika. Sasa wale wenye midomo midomo wale wenye midomo midomo wale wakae wasugue, watasugua, watabaki pale pale.
Jezi ya Yanga umeiona lakini ya kimataifa.
E bwana, e bwana, hivi unaniambia ushubada huu?
Jezi kali wanadai.
Huo ni ushubada ndugu yangu. Hiyo jezi? Wewe sio kuniambia mimi. Kama umekosa kuongea hebu achana na hiyo habari. E bwana, asante.
Jina lako ni nani?
Naitwa Ivan.
Ivan Simba chama la wana.
Yeah.
Simba chama langu, si ndio?
Chama langu ni timu kubwa sana Simba. Ukizungumzia Simba unazungumzia dude kubwa.
Dude kubwa lakini hujawasupport, umevaa jezi ya Juventus na nini?
Sawa, nimevaa jezi ya Juve lakini mtu akija kabisa ndio kabisa mimi ni Simba kwa sababu nimevaa pete ya Simba bado juu na kofia ambayo nimevaa ni ya Simba pia.
Okay, tutarajia matokeo ya aina gani leo?
Mechi itakuwa ngumu kwa sababu Singida Big Stars wamejiandaa vizuri na wanakuja kwa confidence kubwa kwa sababu mechi iliyopita walibahatika kupata sare uwanjani nyumbani. Lakini wanakuja kwetu pia dirisha dogo la usajili wamefanya maboresho makubwa kwenye kikosi chao, lakini pia sisi pia tunataka tujiulize kwa nini tulipata sare nyumbani kwao, wakija nyumbani kwetu basi tutumie vizuri uwanja wetu nyumbani na tuweze kupata matokeo mazuri.
Wapi Yanga ambao ni watani zenu wa jadi. Singida Big Stars ni mfupa ambao Uliwashinda. Singida uliwashinda pale visiwani Zanzibar. Je, leo mtatoboa?
Sisi kutoboa leo ni uhakika, kwa sababu kitu ambacho kinipa confidence kubwa nizungumze kutoboa ni uhakika, kwa sababu kuna majeraha ambayo alikuwa nje ambao hakupata nafasi kwenye michezo kadhaa iliyopita, lakini bahati nzuri Mungu amewasaidia, wako fiti, wamerejea kwenye kikosi na mwalimu anao mazoezini. Bahati mbaya tu Moses Phiri Generali kidogo hajapata fitness ya mchezo na hana physical moja kwa moja ya matibabu, kwa hiyo hatakosa mchezo wa leo, lakini wengine wote waliobaki ni chaguo la mwalimu, nani amwanzishe, nani amweke benchi. Na nikusaidie tu kwamba Robertinho ni kocha mzuri na yeye ndo anajua nani ampange kwenye kikosi ili matokeo yaweze kupatikana.
Sasa inakuwaje kocha mzuri wakati inakuwaje kocha mzuri afu amesema amemkubali Kibu Dennis ambao ni washabiki amemkubali Kibu kama Chama?
Wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. Mara nyingi kocha anapokuja anaangalia wachezaji wote ambao kwenye kikosi na anamchagua nani anafanya vizuri kwa position gani, nani anafanya vizuri kwa position gani. Kibu Dennis amemchagua kwa sababu yeye mwenyewe kwa maono yake, sio kama hana mikimbio mizuri. So yule sio forward wao ambao anamsifia mikimbio mizuri na kuja kwenye position. Mimi sitaja jina. Wewe jina umetaja wewe. Unamsifia ana mikimbio mizuri ndio kwenye position. Sasa tunaga hayo mambo. Sawa, sisi tuna forward ambazo zinakimbia na mpira, zinaona goli zinapiga golini.
Umetisha sana, unaitwa nani?
Naitwa Ivan kutoka Kigamboni, shabiki wa Simba kindakindaki.
Umetisha sana, wasalimie pale Kibada pale.
Mimi napeleka pale feri pale.
Asante sana.
Asante sana.